Karibu.
Asante, Laika nimemkuta.
Laika ametoka muda tu.
Sasa hapo sijui tutafanyaje. Maana kuna issue nilikuwa nataka nimpe.
Sasa hapa Laika ametoka. Kama vipi? Uende na Meki.
Meki? Meki ndo nani?
Na wewe unajisaulisha eh? Ina maana Meki wewe umjui? Si yule binti uliondoka naye juzi hapa na wewe nini? Nini?
Wewe yule simtaki. Alichoenda kunifanyia huko tulivyofika siku ile. Simtaki tena.
Amekufanya nini?
Yaani acha aniaibishe. Tumefika kule baada ya kumalizana naye kang'ang'ania sehemu za siri za watu. Acha baba watu alie.
Usiniambie.
Afu niende naye tena leo akaniharibie kazi. Mimi nataka.
Shogangu mimi mambo mwenzio siyajui. Yaani kwa kifupi ndio unaniambia.
Niende naye akaniharibie kazi. Aka mwenzangu. Mimi nilikuwa nimemfuata Laika. Kama Laika hayupo basi, maana yule ndo udugu wangu. Maana yule hamna kinachomshinda. Kama shimo la Kariakoo. Kama hayupo basi mimi naenda zangu.
Au sio? Sasa sikia. Laika hapa hayupo. Na kwa kuwa hayupo, show anayoweza Laika mimi mwenyewe naimudu. Kwa kama vipi twenzetu?
Wewe usije ukaenda kunizingua.
Ah, we vipi wewe?
Ah, twende.
Sasa nini ndo nini sasa mshikaji wangu? Tumeongea vizuri yani. Wai mshikaji kakaa sana, kasubiri sana hapa. Mpaka akaamua kuondoka. Sasa lawama zote napata mimi, naonekana mimi yerusho. Sasa hapo yenyewe ishakuwa noma mpaka saa hizi. Kama inawezekana mwelekeze hapo shoga yako baadaye nikimcheki jamaa fresh.
Baridi. Shazna. Mtu wenyewe ameshaondoka. Kwa hiyo ngoja mimi nimalizane naye huyu, afu akija nitakucheka.
Enzi wewe una michongo yako sio kabisa. Mimi mwanzo nimekaa zangu pale nilikuwa natega zangu mingo, nilikuwa na mchongo wa hela pale. Yaani nauacha na kuja hapa funyo unazingua unaletea michongo yako butu. Na mimi nilikuwa najua tu kwa mambo kama haya lazima yatakuja. Ina maana wewe mshikaji wako kashindwa kusubiri dakika 5, dakika 15 kashindwa kusubiri. Unazingua bwana na wewe. Ila fresh mimi ngoja niondoke.
Poa.
Subira wakati mwingine. Wakati mwingine ukileta michongo yako pale michongo yako iliyonyooka namna hii.
Baridi mwanetu.
Shoga yangu, mbona unakuja kama mgonjwa? Haya tugane hiyo miero, usijifanye una uchuna hapa.
Laika. Yaani kitu amenifanya leo Nino. Kanikuta nimekaa zangu pana tega zangu la mani za hela. Anakuja ananiambia huku na mapedeje huko twende, sijui nini. Mimi natoka mwanzo hapa mguu mosi mguu pili mpaka kule. Alafu anakuja kuniambia katoka sijui tumechelewa sana. Yaani amenikera leo.
Ya kweli hayo au ndo unataka unizungushe ili hata usinipe hata mia? Yaani mimi mwenzako hii kazi hata sielewi sasa hivi. Yaani sielewi, huko ndani kwenyewe hata shilingi 10 sina. Alafu ni vizuri umefika kwa wakati. Nataka tuongee kuhusu huyu taila wako uliyemleta. Nimempa option hizi mbili tu. Abaki hapa akubali kufanya kazi zetu au aondoke.
Mimi nimekuelewa. Hata hivyo ameniambia Nino kwamba alivyotoka naye pia huko naye amezingua. Wewe kama vipi akubali na hizo option zako ulizompatia kwamba aweze kukaa hapa aendelee kufanya hizi kazi, hawezi aondoke zake ndiko kijijini.
Basi poa, lakini nawe umezidi. Mtu ukimwangalia tu unamuona taira afu unampokea.
Huyo Nino kazingua kwanza. Achana na yule. Huyo si kitu kidogo tu anaweza akajikataa kwani hapa kwao.
Basi poa.
Fresh.
Oa kaka, ule muda naokupa umeisha. Sasa sikia nikwambie. Mimi kuna mchumba hapa yuko anakuja namsikilizia. Kwa kama utaweza kujichenga mida mida urudi fresh.
Aya kaka, shukrani. Na mimi ule mchongo wangu ule, mambo yangu yale nishayaseti. Muda sio mrefu nitakuwa nimehama. Ya, ila kwa siku ya leo bado nipo hapa. Ila kwa kuwa unasema shemeji anakuja, ngoja basi mimi nijichenge chenge vijiweni vijiweni, afu nitarudi baadaye kaka.
Fresh. Shemeji yako mwenyewe huyo anakuja hapa. Kaka amekukuta hapa. Vipi mbona unajilamba shemeji yako?
Hamna bro, fresh.
Dogo hapo hapo, usikimbie wala nini. Yaani kabla sijakufanya chochote, naomba begi langu haraka sana.
We bro, vipi wewe? Hapa mjini hakuna cha bure. Yaani nimekupa maandazi yangu, nimekupa na maji yangu, afu wewe unachukulia baridi tu.
Unasemaje? Naomba begi langu.
Vipi dada, mbona unanishangaa?
Nakushangaa kwa sababu nilitarajia kumkuta, sijamkuta, nimekukuta wewe. Kwani yeye kaenda wapi?
Ila yeye toka asubuhi aliniambia naenda kushevu. Ulikuwa na shida gani naye? Labda akirudi nitamwambia.
Hapana, siwezi kukwambia wewe.
Vipi, mbona unakimbia? Kuna mtu anakukimbiza?
Hapana. Ila nimekutana na yule dogo alionitapeli begi pamoja na picha ya mtu ninayemtafuta. Ila amenikimbia. Hujakutana naye huko?
Sijakutana naye. Ila cha kukushauri, kuliko kuendelea kumkimbiza, ni bora uachane naye. Maana anaweza kukupeleka kwa wauni na ukavuliwa hadi hizo nguo ulizovaa.
Lakini yule ndo mwenye picha ya mtu ambaye ninamtafuta. Wewe unafikiri bila kuipata ile picha yule mtu mimi nitampata vipi?
Wewe achana naye. Kama unatafuta matatizo, endelea kumkimbiza.
Lakini hilo nalo ni neno. Maana hapa mjini kuna wahalifu wengi sana. Basi ngoja mimi nielekee tu nyumbani, niachane naye.
Sawa, tunaweza tukaongozana nikapajua unapoishi.
Upajue ninapoishi mimi? Haina shida, twende. Karibu. Mimi naishi hapa.
Kwa kama unaishi hapa unataka niishi nje?
Sio vizuri, siishi peke yangu.
Naishi na rafiki yangu. Sema atakuwa ametoka tu mara moja. Kwa hiyo sio vizuri kuanza kuwakaribisha wanawake ndani huko.
Kwani mimi nimekuja kulala hapa? Nimekuja tu mara moja, nataka nipaone ndani kwenu kisha nitaondoka.
Wewe naye ni king'ang'anizi kweli. Sawa, karibu. Upumbavu gani wewe unafanya? Kumbe lengo lako la kuja hapa ulikuwa unawaza ujinga, si ndio? Nisikilize binti. Mimi sio kama wanaume unaowadhania wewe. Mimi na misimamo yangu. Na kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu, sio ujinga unaofikiria wewe. Nimekuja hapa kumtafuta mpenzi wangu Ana peke yake.
Wewe, mbona unakuwa kama mshamba? Ni kitu gani ambacho hujui? Sikia, nahitaji penzi lako, nishakulike. Alafu kingine, mimi najua Ana alipo. Kwa hiyo kama utakubali ninachokitaka, nitakupeleka alipo, na kama hutaki, mimi nenda zangu.